Lilipofika eneo la Panda Mbili katika wilaya ya Kongwa liliweza kupata ajali, lakini chanzo kutokana na hali ya hewa ilivyo na mvua, lakini dereva inaonekana alikuwa katika mwendo mkali ambao bado uchunguzi unaendelea ili kuweza kuona kwamba alikuwa amekwenda mwendo mkali kiasi gani. Hata hivyo hali ya barabara haikuwa mbaya sana ukiachilia mbali mvua. Nitoe taarifa kwamba basi halikuwa hata na abiria wengi, maana basi ilikuwa na abiria 46, lakini kati ya hao 11 ndio walioweza kuwa majeruhi na hawa wako katika hospitali yetu ya wilaya ya Kongwa, na mmoja ameweza kukimbizwa Benjamin Mkapa. Hata hivyo miili ya marehemu ambaye ni watatu na kati yao wawili wameweza kutambulika kwamba ni Salha Mohamed, huyu ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika jiji la Dar es Salaam. Pia na mwingine ni Joyce Nyaula, huyu ni mwanamke mtu mzima, naye pia ni mtu wa Dar es Salaam. Lakini mwili wa watatu ambaye ni wa mwanamke haujaweza kutambulika. Kwa hiyo maiti au miili ya marehemu hawa iko katika hospitali yetu ya wilaya ya Gairo. Kwa hiyo kwa wale ndugu wanaweza kwenda kutambua. Kwa hiyo mabasi yote popote wanaposikia katika mkoa wetu wa Dodoma itabidi kuyasindikiza, kwa maana kwamba askari atakaa katika gari la kwanza na magari yote hayataruhusiwa kulipita hilo gari ambalo litakuwa linaongozwa na askari, kwa maana kwamba tuzingatie mwendo kwenda spidi ya kilomita 80 kwa saa. Zoezi hili litaendelea na litakuwa ni la kudumu. Na pia tutaendelea kuchukua hatua kali kwa hawa madereva wote ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani. Dereva wa basi lililosababisha ajali tunamkamatia na tutaendelea na uchunguzi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa.